Yes bana, Young Africans wamecheza mechi 33 mpaka hivi sasa bila kupoteza mchezo wowote. Ligi kuu ya NBC, CAF Champions League, CRDB Federation Cup.
Kuna watu ambao hawafahamu mafanikio ambayo hadi hivi sasa yamevunwa na vilabu vya Tanzania. Kwenye michuano ya CAF Champions League, Simba Sports Club, Young Africans wametoboa kwenda second round inayofuata kwenye kufuzu hatua ya makundi. Lakini vile vile Singida na Azam kwenye kombe la shirikisho wametoboa, na msimu huu huenda ukawa ni msimu wa kwanza kwa timu kutoka Tanzania zote kucheza hatua ya makundi ya michuano ya kimataifa kwa maana CAF Champions League na CAF Confederation. Singida Black Stars amepewa timu kutoka Burundi, Azam amepewa KMKM ya Zanzibar. Uwezekano wa kushinda hizo timu zote upo. Young Africans amepewa timu kutoka Malawi, Silver Strikers. Simba amepewa kutoka Eswatini, Nsingizini Hotspurs. Timu zote hizo vilabu vyetu uwezo wa kuzifunga upo. Sasa nilitaka tu nikwambie kwamba unajua mafanikio ambayo Young Africans wameyapata, japo kuna wakati mashabiki wanasema yes, timu haichezi vizuri, timu haichezi, lakini inashinda. Young Africans kwenye mtoano huu ndo timu pekee ambayo imefuzu kwenda second round na idadi kubwa ya mabao, magoli 5-0. Azam ameshinda kwa 4, Singida 3-1, Simba 2-1. Sasa sio hicho kilichonileta hapa, mimi nataka nikujuze kwamba Young Africans wamecheza mechi 33 toka msimu wa mwaka jana 2024, mechi 33 bila kufungwa, wametoa sare 3, wameshinda mechi 30. Katika hizo mechi 33, mara ya mwisho Young Africans walifungwa goli 3-1 ugenini Algeria. Unakumbuka mechi ni ipi? Ni MC Alger kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya group stage. Baada ya hapo wamecheza mechi 33 hadi hivi sasa hawajapoteza mchezo wowote zaidi ya kutoa sare mechi 3 pekee, wakishinda mechi 30. Ni katika kiwango kikubwa cha performance na juhudi kubwa ambazo zinaonyeshwa na benchi la ufundi, viongozi na wachezaji wa Young Africans. Hiyo ni fahari kwao. Kumbuka wanayo unbeaten run ya mechi 48 ambazo waliwahi kuchukua ubingwa pasipo kupoteza, lakini wakawa wamecheza mechi 48 bila kupoteza. Kwa sasa zimebaki mechi 15. Je, unaiona Young Africans wakivunja rekodi yao wenyewe ambayo waliiweka ndefu zaidi? Lakini pia msimu huu umekuwa ni msimu ambao mashabiki hawajakubaliana na kile ambacho anakionyesha kocha Romain Folz, pamoja na kwamba ni mwalimu ambaye yeye amechagua kuvuna matokeo kuliko kucheza sexy football, kwa sababu tunafahamu fika ya kwamba kuna wale wanaocheza mpira wa kuvutia kiwanjani na wanakosa matokeo, lakini Romain Folz amechagua timu yake kupata matokeo zaidi kuliko kucheza mpira wa kuvutia pasipokuwa na matokeo. Na swala la kucheza mpira mzuri litafika wakati watacheza na wao the same kitu ambacho mashabiki wanakihitaji, kwa sababu bado anatafuta muunganiko na bado yupo kwenye maandalizi ya kuijenga timu na kuitengeneza timu ambayo yeye anaona itamfaa zaidi huko mbeleni. Kumbuka msimu huu wananchi wanahitaji kufanya vyema kwenye ligi kuu ya NBC, wanahitaji kufanya vyema CRDB Federation Cup, lakini pia wanahitaji kufanya vyema kwenye CAF Champions League ambako ndiko walipotupa karata yao kwa msimu huu. Sasa kama una support kubwa kutoka kwa benchi la ufundi, viongozi, mashabiki na wanachama wa Young Africans, basi watakuwa wanamwekea mazingira magumu kocha Romain Folz, pamoja na kwamba yeye anaendelea kuweka rekodi ya kile ambacho amekuta walimu wenzake wamekiweka kutoka kwa Miloud Hamdi, Miguel Gamondi hivyo. Kwa hiyo itosha kusema kwamba Young Africans msimu huu yes, wanacho kitu ambacho wanakitafuta.